Kwa niaba ya Hot Chamber nitoe pole nyingi sana kwa Paula pamoja na Marioo kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Na nafikiri pia kwa kweli ambaye upo karibu sana tu na mitandao ya kijamii, basi huenda umesikia at least kile ambacho kinatajwa kuendelea, kwa sababu juzi tu hapa tulijuzwa na DC wa Instagram Bwana Mwijaku kwamba Paula ni mjamzito, na Marioo mwenyewe pia alikuwepo pale, Paula alikuwepo pale wakati taarifa hizi zinatolewa, walikiri of course kuwepo na hizo taarifa. So kwa sababu hawakubisha kwamba Paula ni mjamzito kama tulivyokuwa tunasikia kwamba Bwana Marioo ndo hivyo tena kasababisha vitu na vimetokea vitu vya kutokea au vipi. Tuliomba mengi sana lakini unafahamu pia sasa hivi kuna hii changamoto ambayo inaendelea. Nafikiri hii changamoto nimeiona pia sana kwa Wema Abraham Sepetu mara kadhaa alipopata nafasi ya mabahati ya kupata ujauzito, hizi matatizo zimekuwa zinamtokea sana, ambapo baadaye ilibidi pia aweze kwenda hospital na sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka vitu sawa, matibabu na nini. Wakamwambia pia madaktari ni matatizo gani ambayo yanasababisha yeye kupata hayo machangamoto. Najua umesikia taarifa maybe za uharibikaji au namna ambavyo mimba ya Paula imeharibika, lakini haufahamu ilikuwaje, nini chanzo, kitu gani ambacho kimesababisha hii mimba ilipatikana lini, ilikuwa na miezi mingapi. So najua hayo yote ni maswali yako. Hii hapa inaitwa Hot Chamber Bina Mbananga. Mimi naitwa Samba na niko hapa pia kurahisisha hayo uliyoyasikia. Zimepita siku kadhaa tangu Paula alipokuwa akisherehekea birthday yake, na ndio siku ambayo DC wa Instagram Bwana Mwijaku aliweka wazi taarifa za huyu bwana bibie Paula kwamba ni mjamzito. So wengi tulishuhudia hiyo, na hapo wengi pia wakawa wanasubiri mambo za Paula atakapojifungua na vitu vingine kama hivyo hapo, kwa sababu swala la kuwa mjamzito sometimes kuna watu huwa wanaamini ni issue fulani hivi serious na secret, lakini kuiweka public pia ni vile ambavyo huwa unakuwa unaamua au vipi, sisi tunakubaliana hivyo bana. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, DC Bwana Mwijaku aliweka wazi kwamba Paula ni mjamzito na wanategemea kupata mtoto soon tu as possible. Sasa hivi kwenye dunia yetu kuna majanga mengi sana. Moja kati ya matatizo ambayo yanawasumbua dada zetu ni suala la kuharibika kwa ujauzito. Wakati nakujuza hili, nitakurudisha nyuma kidogo kwenye hizi memes zetu mtaani. Huku kuna jamaa aliweka moja kati ya joke mtaani akasema, nashangazwa sana mimba za watoto wa kishua hawa matajiri maybe wanaoishi maisha poa, zimekuwa hazikai wanapozipata. Dakika mbili tu utasikia mara mimba imepata miscarriage na vitu kama hivyo hapo. Lakini mimba za watoto ambao wako kwenye hard time, kwenye maisha magumu, hata angekimbizana vipi kwenye vichochoro akaanguka kwenye milima na mabonde sijui nini, lakini ujauzito haukuwahi kuharibika. So hilo ni swali ambalo jamaa aliweka kama utani, lakini mimi nimeamua kuishare pia hiyo kwa ajili yako. So taarifa tulionayo ni kwamba mimba ya Paula imeharibika, imepata miscarriage na tatizo unafahamu hizi mimba huwa zinaharibika kutokana na changamoto nyingi ambazo zinakuwepo. Mara nyingi pia kwa watoto wa kike huchangiwa na stress zikizidi, lakini sometimes pia kuna mishtuko, vitu vingine ni mambo ya kiafya, vyakula na vitu vingine vingi sana hapo huwa vinahusika, lakini wengi huwa ni mastresi kama unavyosikia. Kuna story pia ambayo ipo, hiyo sio rasmi sana, inasadikika pia kwamba moja kati ya sababu iliyopelekea ujauzito huo kuharibika ni pamoja na Bwana Marioo kidogo kumtia stress mrembo Paula. Stories za kina Abi bana hizi na Paula zipelekea pia Paula kupata stress nyingi, kulia sana, na ikapelekea pia ujauzito wake ulikuwa mdogo sana kuharibika. Ujauzito unatajwa kuwa takribani na kama mwezi mmoja na nusu mpaka sasa hivi, so ni ujauzito ambao ulikuwa bado ni mdogo, anytime linaweza kutokea jambo lolote. So Paula this time around kama atafanikiwa kwa mara nyingine tena, anahitaji kudekezwa kama yai ili aendelee kushikilia ujauzito wake, kwa maana ya kutokupewa stress na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikapelekea pia ujauzito wake kuweza kuharibika. Baba K, Baba Kijecho, Bwana Marioo kidogo mambo yamemharibikia tena, inabidi apambane kwa mara nyingine tena, though kauli yangu itabaki kuwa pale pale. Ndugu zangu celebrity, jitahidini kufunga ndoa then mtuletee stori za ujauzito, kwa maana ni kama mna entertain sana kuzini bila hata kufunga ndoa. Kumbukeni nyinyi ni kioo cha jamii. Inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Endelea kuitazama na kuenjoy kutokea popote pale ambapo Unaitizama. Niandikie ujumbe, press imeandikwa comment down, click then twende sawa.